Rĩngĩ na rĩngĩ mũtũrĩre nĩ ũritũhaga, gũkagĩa na mĩambato mĩingĩ, mĩnyarirĩko oro ũndũ ũmwe na mĩtangĩko. No rĩu Team Kujiamini Media nĩ yũkĩte gũtigĩrĩra nĩ yakũhe mwĩhoko wa gũtũra rũciũ o ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ. Team Kujiamini Media twamũkagĩra Facebook Live na YouTube channel Team Kujiamini Media. Team Kujiamini Media, the victorious destiny.
Asanteni sana, karibuni sana siku hii ya leo. Ni usiku mwingine ambao Mungu ametujalia tukaweza kufika katika mitambo hii ya Team Kujiamini Media, na ninachukua nafasi hii niweze kuwakaribisha nyote ambao mnatusikiza mkiwa katika taifa hili la Kenya na pia diaspora na wasikilizaji wetu wote popote ambapo mko. Karibuni sana. Hapa ni Team Kujiamini Media na katika Facebook ni Team Kujiamini #VictoriousDestiny, na pia tuko live katika YouTube channel Team Kujiamini Media. Ninachukua nafasi hii nikukaribishe, na ukifika kubali kuniandikia ujumbe mfupi uniambie kwamba unatusikiza ukiwa wapi, mitambo iko namna gani. Na pia tumejaliwa sana siku hii ya leo, kama vile tulikuwa siku ambazo zimepita, Mwalimu Dacha amekuwa akiwa pamoja na sisi, amekuwa akitufundisha maandiko katika jumbe tofauti, na ili tuweze kujua maandiko hakika, na ili pengine tukiulizwa na mtu yeyote swali tuweze kumjibu kwa urahisi, na pia wale ambao wako katika dini ambayo haifai waweze kujua na kutambua ukweli kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Na kama vile mmekuwa mkiuliza Mwalimu Dacha yuko wapi, ameenda wapi, na kupitia kwa our CEO Victorious Destiny tumefanikiwa siku hii ya leo ya kwamba tuko na Mwalimu Dacha katika studio zetu za team Kujiamini Media. Na nafasi hii sitaki kuchukua nafasi nyingi sana, nataka niweze kumkaribidhi na ili aweze kutuendesha mahali hapo pengine, atuletee ujumbe ambao amejaliwa na Mungu siku hii ya leo, na ninajua ya kwamba Mungu ataweza kutubarikia kwa utukufu wake Mungu katika jina la Yesu. Na kama vile nimekuambia, ukifika niandikie ujumbe mfupi uniambie kwamba unatutazama ukiwa wapi, na nitashukuru katika jina la Yesu. Pamoja na hayo, tusaidie kushare mitambo. Ukifika katika Facebook tushare, na ili tuweze kufikia watu wengi kama vile tutakavyowezeshwa na Mungu katika jina la Yesu. Na ningependa niombe na ili tuweze kukaribisha uwepo wa Mungu na ili tuweze kwanza na tuende kwa vizuri katika jina la Yesu. Wacheni tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asanti kwa sababu ya siku na jioni hii ya leo ambayo umetufanikisha tukaweza kuwa mbele zako katika jina la Yesu. Na tunakushukuru pia kwa sababu umetujalia nafasi hii na kupitia mwalimu wetu katika jina la Yesu. Tunaomba mambo yote ambayo tutakayo yafunzwa siku hii ya leo tuweze kuyatilia maanani katika jina la Yesu. Pamoja na hayo Mwokozi, tunaomba ya kwamba tukubali kutunenea kwa lugha ambayo tutakayoielewa katika jina la Yesu. Ninabarikisha watazamaji na wasikilizaji wote ambao watasikia ujumbe huu katika jina la Yesu. Watende mema Bwana katika jina la Yesu, na waliofungwa na dini potovu Mwokozi wakaweza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapoanza na katikati na mwisho, twajikabidhi mbele zako tukijua ya kwamba Bwana utatutenda mema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asante sana msikilizaji wangu, sitachukua nafasi nyingine kwa sababu naona masaa zetu zimeenda sana. Nitamkabidhi mwalimu wetu aweze kutuendelesha hapo pengine, najua ya kwamba tutaendelea, tutabarikiwa katika jina la Yesu. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana. Kwanza ninatoa salamu zangu kwa wale wote ambao wananifuatilia ama wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza nikiomba samahani kwa sababu ya kuchelewa na kuwa busy kwa siku kadhaa ambazo tulikuwa tumeahidi tutakuwa tunaendelea, lakini Mungu ametujalia afya, bado tutaendelea kujifundisha. Leo ni siku ingine ambayo tuko na mada kwenye meza ambayo inauliza dini ya kweli ni ipi? Watu wengi wanakuwa wakijiuliza kwa nini pengine tumeweka mada kama hii, lakini mada hii ni mada kubwa, ni mada pana ambaye inasababisha watu wengi kupotea, kwa sababu dini ziko nyingi duniani na kila dini inafuruta kamba pande yake. Ukiuliza Waislamu watakwambia dini ya manabii na mitume ama dini ya Mungu ya kweli ni Uislamu, na watatoa hoja zao wakiwa wanataka kufuruta watu ili wakuwe Waislamu. Wakristo nao huku wanabishana wakisema ya kwamba wewe hubiri Yesu, usihubiri dini. Kwa hivyo nitazungumzia vipengele viwili ya Mkristo mwenye anasema hubiri Yesu usihubiri dini, ni Mkristo mwenye haelewi kile anasema. Lakini kwa sababu tumeweka mada ambayo inazungumzia dini ya kweli ni ipi, nimeweka hilo jina dini, lakini kama nikitumia Kiswahili kwa hiyo mada yote, tungeweka njia ya kweli ni ipi, kwa sababu dini sio Kiswahili, dini ni Kiarabu, lakini ikitoka kwenye Kiarabu iingie kwenye Kiswahili haitaitika dini, bali itaitika njia. Kwa hivyo tunauliza njia ya kweli ni ipi? Biblia haijanyamazia jambo hili linaloitwa njia. Biblia imelizungumzia sana. Unaposoma kitabu cha Methali 16 mstari wa 25 inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti. Na katika kitabu cha Yeremia 21 mstari wa 6 Mungu anasema nimewawekea njia mbili mbele yenu, njia ya uzima na njia ya mauti. Kwa hivyo njia ya uzima ndiyo inaitwa njia ya kweli na ya uzima. Zingine zote zinakuwa ni njia za mauti, kwa sababu Mungu ni mmoja, amewekea wanadamu lugha, jamaa na kabila zote njia moja ya kupita ili wafike kwake. Wale watatoka kwenye njia hiyo waingie kwenye njia ingine, watakuwa wameingia njia ya upotefu. Na ndio naona katika kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16, Yeremia anasema ulizeni mapito ya zamani, mkaulize hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha nafsini mwenu. Kwa hivyo hakuna kitu kizuri kama wewe muumini unapitia kwenye njia iliyo ya kweli na ya uzima. Sasa ndiyo tunauliza ni ipi? Kwanza, kuna dini mbili duniani ama njia mbili ziko na wafuasi wengi. Ya kwanza ni njia ya Kristo, ya pili ni njia ya Uislamu. Uislamu na Ukristo zinafurutana kufurutana, nivute nikuvute. Na Wakristo wakiendelea kunyamaza na kukosa kusoma na kujitolea, basi tunapoenda miaka kadhaa utapata Uislamu umeongoza ulimwengu kuwa na watu wengi. Maana watu wengi wanaendelea kusilimu, kila kuchao watu wanasilimu, lakini ukawauliza wale wanaosilimu watakuelezea vitu ambavyo hata wewe hukufikiria vinaweza kusababisha mtu akasilimu. Pengine mwingine alisilimu kwa sababu ya kuona Waislamu wanavaa kanzu, pengine akapenda kanzu yenyewe akasilimu. Mwingine akaona Uislamu hauzuii mtu kuwa na wake wengi, na yeye anataka kuzidisha wake, akasilimu ili aweze kufunguliwa njia ya kuoa wake wengi. Mwingine aliona Waislamu wanasali sala tano kwa siku, akaona ni vizuri akasilimu, lakini hajasoma Qur'ani, hajasoma vitabu vya Uislamu, akaelewa dini ya Uislamu inafundisha nini. Yeye aliangalia tu mambo ya juu tu na akaona wacha nijiunge na imani ya Kiislamu. Na watu wengi sana ambao leo ni Wakristo na Waislamu ambao wamejiunga na dini ya Kiislamu bila kujua. Na pia kuna wengine wamejiunga na dini ya Kikristo, wengine pengine waliona watu wanaiba nyimbo, wakaona watu wanaiba nyimbo, pengine wakajiunga na imani ya Kikristo kwa sababu ya watu kuiba nyimbo, ama pengine jambo fulani tu la juu juu, hawajasoma Biblia, hawajaweza kusoma Imani ya Kikristo inafundisha nini? Basi leo tunataka tuweze kuangalia imani ama dini ya kweli ni gani. Tutaangazia kwanza dini hizi mbili za Kiislamu na ya Kikristo, alafu tusome vitabu kwa muda mfupi ambao tuko nao, na ninatumai ya kwamba utakayefuatilia kwa makini utaweza kujifundisha kitu. Hapa niko na Qur'ani na niko na hii ni kitabu kinaitwa Qur'ani Al-Karim, na hapa niko na kitabu kinaitwa Maisha ya Mtume Muhammad. Hapa niko na Qur'ani ambaye inaitwa Qur'ani Tafsiri ya Al-Barwani. Kwa hivyo ninatumia Al-Barwani, Farsi, Maisha ya Mtume na Biblia. Biblia ambaye niko nayo hapa inaitwa Biblia ya Kiafrika. Hii Biblia ya Kiafrika sana sana inapatikana katika bookshop ya Roman Catholic Church. Iko na maelezo mingi tu ambaye ninataka nianzie nayo. Katika maelezo hayo, katika ukurasa wa 2216 katika Biblia hii kuna maneno yako hapa ambaye inaelezea kuhusu jina Uislamu. Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha. Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na mtume nabii wa Kiarabu Muhammad. Kwa hivyo hoja ambayo nataka nijenge kwenye Biblia hii ni ya kwamba inakubaliana ya kwamba Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha, lakini namalizia kusema kwamba ni dini iliyoanzishwa na mtume Mwarabu Muhammad. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani utapata maandiko yanasema Adam ni Muislamu, Musa, Nuhu, Ibrahimu, yani manabii wote ni Waislamu kwa madai ya Qur'ani. Lakini ukishatoka kwenye Qur'ani ukaenda kwenye uchunguzi wa kihistoria, hayo maneno yaliyo ndani ya Qur'ani hautayapata kwenye historia. Maana historia inaelezea mwanzilishi wa Uislamu ni Muhammad, na Qur'ani inasema Adam alikuwa Muislamu, wakati Qur'ani yenyewe inasema kuna dini zingine zilizotangulia. Wacha nisome kitabu cha Qur'ani hii nimekuambia nitatumia, inaitwa Qur'ani ya Barwani ama Qur'ani tafsiri ya Barwani. Nitasoma 16:125 alafu nitasoma fafanuzi ya hiyo aya. Qur'ani 16:125, waite waelekee kwenye njia ya Mola wako. Kwa hivyo Muhammad anasema, anaambiwa awaite watu waelekee kwenye njia ama kwenye dini ya Mungu wake. Sasa hoja yangu iko hapa katika fafanuzi. Anasema jadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo. Kwa hivyo dini zilizotangulia kwa mujibu wa Qur'ani wanaitwa Wayahudi na wanaitwa Wakristo. Sasa kwa sababu Wakristo na Wayahudi ni dini zilizotangulia, nitaongeza aya ndani ya Qur'ani ya Farsi katika 62 mstari wake wa 3, ambaye pale ile Qur'ani imesema dini zilizotangulia ni dini za Wayahudi na Wakristo na wanatumia Biblia. Sasa katika Qur'ani hii 62 mstari wa 3 inasema, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma. Kwa hivyo hii nayo inasema Waislamu tulikuja nyuma. Hii nayo ilisema watu wa Biblia, Wayahudi na Wakristo, dini zao zilitangulia. Kwa hivyo hoja yetu tumejenga Wakristo na dini yao, Wayahudi na dini yao walitangulia, Waislamu na dini yao walikuja nyuma. Shika hiyo point, kamata hiyo point.
Hiyo ni pointi ambayo imeandikwa. Wachana na porojo ya Muislamu, pengine amevaa kanzu akuje na porojo yake. Hiyo sasa, hiyo ni porojo mdomo, lakini hii imeandikwa. Na kwa sababu Biblia tuliyotangulia kusoma ilisema ya kwamba mwanzilishi wa dini ya Kiislamu sio Mungu bali ni Muhammadi. Kwa hivyo dini ya Kiislamu ni dini, lakini si ya Mungu. Ni dini lakini ya Muhammadi. Kwa hivyo Muhammadi ni mwanzilishi wa njia ama dini ya Uislamu. Na kwa sababu dini ya Uislamu ilikuja nyuma, kumaanisha ilipata dini zingine. Tuelewane hapa ya kwamba dini ya Uislamu sio ya kwanza. Dini ya Uislamu imekuja nyuma ikapata dini zingine. Sasa kwa sababu ilipata dini zingine, katika Qur'ani 61 mstari wake wa 9, Muhammad amesema amekuja kwa dini hii ya Uislamu kushindana na dini zingine, yeye ashinde. Sikiliza, 61 mstari wa 9 kitabu cha Qur'ani, Muhammad anasema yeye ndiye aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uogofu na kwa dini ya haki ili kuifanya ishinde dini zote. Kwa hivyo Uislamu umeletwa ushinde dini zingine. Kwa hivyo Uislamu sio dini ya kwanza, ni dini iliyokuja ikapata dini zingine na imekuja ili ishinde, si iokoe. Tuelewane, sio iokoe watu wapate uzima, imekuja ishinde ama ishindane. Hiyo ni pointi nyingine, kamata hiyo point. Uislamu ni dini ya kushindana. Ndio unaona Uislamu haujahubiriwa kwa spika, Uislamu umehubiriwa kwa panga. Silimu ama tukuue, silimu ama tukuue. Ni vile unaona hapa Kenya kuna Uislamu unaosemekana ni wa amani. Kwa nini kuna Uislamu wa amani Kenya? Ni kwa sababu Kenya kuna Wakristo wengi. Kama Kenya kungekuwa na Waislamu wengi na ikuwe ni territory ya Uislamu, basi tungelazimishwa kusilimu, tungelazimishwa. Muhammad aliwalazimisha watu kusilimu. Kuna kitabu kingine kinaitwa Wakeze Mtume Muhammad, kinaelezea namna Muhammad alikuwa anaoa wanawake wengi ili aweze kuwasilimisha watoto wao, ili aweze kusilimisha jamii yao. Sasa katika dini hii ya Kiislamu ambayo tumepata imeanzishwa na Mtume Muhammad, hakuna andiko hata moja kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas yenye inasema Uislamu ni dini ya kweli ya uzima. Hakuna. Lakini leo ukimuita Muislamu usiku umuulize, nipe andiko Uislamu ni dini ya Mungu, wamekalili wote Qurani 3:19. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na sasa hiyo ndio andiko utapata wote wanajivunia. Lakini swali ambao mimi huwa najiuliza, haya maneno ya kusema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu ni maneno ya nani? Na alitoa wapi? Nani kamwambia aseme? Nikichunguza napata maneno haya ni maneno ya Muhammadi, mwanzilishi wa dini ya Kiislamu, tena anaipigia debe iwe ya Mungu, maana hangesema ni ya shetani, haingekuwa na wafuasi. Kwa hivyo Muhammad ilibidi atafute andiko iseme dini hii ya Kiislamu ni ya Mungu. Hakuna andiko katika vitabu vyote. Waislamu wanaamini kuna Torati, Waislamu wanaamini kuna Zaburi, Waislamu wanaamini kuna Injili. Katika vitabu hizo Waislamu wanaamini except Quran, hakuna kitabu kingine kina jina Uislamu ndani yake. Na kama kiko, waite maimamu, waite mashehe, maulama wote wa Kiislamu, hakuna hata mmoja atakayetoa andiko Uislamu ni dini ya Mungu ndani ya vitabu vingine. Ni hii kitabu ya Muhammadi ambaye ndiye mwanzilishi wa Uislamu akapigia debe dini yake iwe ni ya Mungu. Lakini tunapokuja kwenye Biblia tunapata Biblia ni kitabu kimekusanya vitabu, na ndio inaitwa Biblia, Biblos, mkusanyiko wa vitabu. Kwa hivyo Biblia sio kitabu kimoja. Wenye wanashuhudia ndani ya Biblia ni wengi, mitume na manabii wanazungumzia kuhusu habari za mambo kadhaa, lakini hawajaitirafiana. Sasa tunapozungumzia katika hali hiyo, ningetaka kabla sijaenda kwenye Biblia, kwa sababu Qur'ani ilipata Ukristo ama Wakristo, tungetaka tujue wana habari gani kuhusu hawa Wakristo ambao leo mimi niko ndani na nisiko ndani kwa ajali, niko ndani kwa hoja. Mimi sasa ukaniuliza kwa nini siwezi kuwa Muislamu, mimi nitakwambia. Ukiniuliza kwa nini mimi ni Mkristo, mimi nitakwambia kwa hoja. Siwezi nikasilimu hata nikapewa milioni 10. Siwezi nikasilimu hata nikaambiwa nitanunuliwa nyumba. Siwezi. Kwa sababu ninajua kusilimu nitasilimu ndio, pesa nitapewa ndio, lakini mwisho nitakapoingia kaburini nitafufukia katika mauti ya milele ama moto wa jehanamu. Lakini wale ambao hata watakufa bila kiatu, wale watakufa bila nguo, wale watakufa bila gari, wale watakufa bila nyumba, lakini wako kwenye njia ya kweli ya Mungu, watafufuka kwenye uzima wa milele. Sasa mimi ninakubali kufa maskini, mimi ninakubali kufa bila kitu, pamoja na wewe msikilizaji unayenisikiliza, lakini usitoke kwenye njia ya uzima ambaye bado sijaisema, nitaisema tu saa hii. Sasa wacha nisome katika Qur'an hii 5:47. 5:47. Mimi nataka nijenge hoja, maana kuna watu watakurupuka maneno saa zingine wa hawana hoja, ni kukurupuka tu. Sasa hapa katika hii Qur'ani 5:47 inazungumzia na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake. Kwa hivyo kuna watu wanafuata Injili, kuna watu wa Injili. Qur'ani inawazungumzia katika fafanuzi yake inasema, na sisi tuliwaamurisha wafuasi wa Isa, yani watu wa Injili wa Kristo. Kwa hivyo leo Waislamu wa barabarani hawa wakukurupuka maneno wanasema wa Ukristo si dini, lakini Qur'ani inasema wanaitwa watu wa Injili na jina lao kabisa wanaitwa Wakristo. Sasa katika Matendo ya Mitume 11:26 wanafunzi wa Yesu waliitwa kwanza Wakristo hapo Antiokia. Sasa swali ambaye mimi nauliza ni kitu gani hiki ambayo walikuwa nacho tofauti ambaye hawakuwa nacho kabla hawajaenda Antiokia? Kwa hivyo hakuna kitu walienda kufanya Antiokia tofauti na kile walikuwa wanafanya, bali watu wa Antiokia ndio waliona matendo ya wanafunzi wa Yesu na wakaangalia Yesu vile anavyofanana, wakasema hawa ni wafuasi wa Isa, hawa ni wafuasi wa Yesu, hawa ni Wakristo. Kwa hivyo bado walikuwa Wakristo, ni vile hawakuwa wameitwa hivyo, ni vile watu hawakuwa wamewaita, lakini wale wakawaita Wakristo kwa sababu wao ni wafuasi wa Kristo. Sasa huyu Kristo ambaye anafuatwa ndiye tunahitajika kujiuliza, yeye anaweza fuatwa kama njia? Yeye anaweza fuatwa kama dini? Ndiyo tunakuja kitabu kinaitwa Yohana 14 mstari wake wa 6. Sasa wale wanasema hubiri Yesu usihubiri dini, kuanzia leo wajue Yesu ni dini, maana dini ni Kiarabu, Kiswahili ni njia. Kwa hivyo kusema usihubiri, ati usihubiri Yesu, usihubiri dini, uhubiri Yesu. Ukihubiri Yesu unahubiri dini. Kuanzia leo ujue hivyo. Katika Yohana 14 mstari wake wa 6 inasema hivi. Inasema 14:6, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima, hakuna ajaye kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Kwa hivyo njia ni Yesu, na sio njia tu ya kweli na uzima. Kwa hivyo sasa wale ambao ni wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo, Hao ndio wako kwenye njia ya kweli na uzima. Hao ndio wako kwenye dini ya kweli na uzima. Kwa hivyo Waislamu wasipotoka Uislamu na wakawa Wakristo, wanaelekea motoni wa milele, wanaelekea jehanamu. Lakini watakapojiunga na imani, wakubali Yesu, wafuate nyayo zake, wafuate Injili. Yesu alikuwa anafundisha, anasema tubuni mnamuamini Injili, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa wale wanaoamini Injili, hao ndio wanaitwa Wakristo, na Qur'ani imeshuhudia Wakristo ni wafuasi wa Isa ama wafuasi wa Yesu, wanaitwa Wakristo. Na sasa basi, kwa sababu hawa Waislamu tumepata dini yao, mwanzilishi ni Muhammadi, nayo hii ambayo inaitwa ya Wakristo, mwanzilishi wake ni nani? Tunaenda kitabu cha Waibrania 12:2. Waibrania 12:2 nasema Yesu Kristo ndiye mwanzilishi wa imani yetu na ndiye atakayeimalizia. Yeye ndiye atakayeimalizia kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi na ndiye atakayeimalizia. Sasa ninataka niuseme hivi, Yesu hajaanzia kuzaliwa na Mariamu, ndio watu waseme kuna wakati dini ilikuwepo, hakuna. Lakini Biblia inasema Yesu alikuwepo kabla ya ulimwengu. Unaposoma 17:5 Mathayo inasema, Yohana, Yesu anasema na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa pamoja nao kabla ya ulimwengu wako. Kwa hivyo Yesu alikuweko kabla ya ulimwengu. Na unaposoma kitabu cha Petero wa kwanza 1:10 inasema kwa habari ya wokovu huo manabii, sio nabii mmoja, manabii walitafuta tafuta, wakachunguza chunguza kwa habari ya neema waliokuwa wanaitabiri itakayotufikia sisi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Kwa hivyo manabii wote Roho wa Kristo alikuwa ndani yao. Kwa hivyo wote walikuwa wa Kristo. Hakuna nabii wa Mungu amewahi kuwa Muislamu, hakuna nabii wa Mungu amekuwa Baniani, hakuna nabii wa Mungu amekuwa Hare Krishna. Manabii wa Mungu na mitume wa Mungu wote ni Wakristo. Tunaposema hivyo tunasema kwa hoja. Unaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 23 inasema sisi ni Wakristo na Kristo ni wa Mungu. Kwa hivyo yule Kristo wa Mungu ndiyo njia ya kweli. Kwa hivyo njia hiyo ya kweli ni ya Mungu, lakini hii ya Uislamu ni ya Muhammad. Sasa wewe unataka njia ya Muhammad ama unataka njia ya Mungu? Njia ya Mungu si Uislamu, njia ya Mungu ni Yesu. Mufuate Yesu uwe kwenye njia ya kweli. Mkatae Yesu ugojee jehanamu na kanzu zako. Sasa tunapoingia katika sehemu ya Petero wa kwanza 4 mstari wa 16 inasema mtu wa kwenu asitukanwe kwa sababu ni mwizi ama muuaji, lakini kwa sababu yeye ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa hivyo jina Mkristo ni jina la kumtukuza Mungu, kwa sababu uko ndani ya njia ya kweli ya uzima. Unaposoma kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 29 inasema kama nyinyi ni Wakristo basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu. Kwa hivyo njia ya kweli na uzima ni ya Ibrahimu, alikuwa ndani. Kama nyinyi ni Wakristo basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hivyo ahadi zote za Ibrahimu watakaorithi ni Wakristo. Hakuna Muislamu atakayerithi ahadi za Ibrahimu. Hakuna baniani atakayerithi ahadi za Ibrahimu. Wale watakaorithi ahadi za Ibrahimu wanaitwa Wakristo. Na ndio leo Mada yetu inasema dini ya kweli ni ipi? Dini ya kweli ni ipi? Jibu tumepata ni Yesu. If you like it or not. Hiyo hakuna kubembelezana. Wewe ni ukubali uokolewe, ukatae ngojea jikoni. Hakuna kitu kingine. Utapiga tu mdomo pua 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 pua, moto inakuja. Sababu imeandikwa, Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Na ndio naona katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 37 38 inasema huyo Musa ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Kumbe Musa alikuwa na kanisa jangwani, sio msikiti. Manabii leo wakiamka wapata msikiti watasema wacha tukufe, kwa sababu hawakuacha msikiti. Lakini wakati ambapo Uislamu umeanza na Muhammad, ndio wameanza kujenga msikiti, na wakakuja wakapigana, wakapewa na Roma, wakashikana na Roma, ndio wakajenga msikiti Jerusalem. Hakuna nabii wa Mungu Jerusalem alikuwa amejenga msikiti, hakuna, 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 hakuna. Ni vile tu tafsiri wa Biblia, wale ambao pengine ni Waswahili ambao pena wanaenda msikitini wakaenda wakatafsiri Luka 4:16 ati ile sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Tukisema aidhuru basi ni msikiti wa Wayahudi, sio Waislamu. Wa Wayahudi. Waislamu wametoka wapi tena? Kwa hiyo kumbe zama hizo Waislamu hakuna. Kumbe sinagogi ilikuwa ni ya Wayahudi, sio ya Waislamu. Hii ya Waislamu imeanza wakati wa Muhammad. Kwa hivyo mada hii ni pana, lakini kwa sababu ya muda pengine ninaweza kuachia nafasi kidogo ya mtu mwenye anaweza akauliza swali. Sijui uko na swali gani unaweza ukauliza kama upo, ili tuweze kufunganya virago. Tutarudi tena wakati mwingine. Karibu ndugu yangu.
Asante sana. Thank you so much mwalimu wangu, nashukuru sana. Na msikilizaji wangu ambaye unaendelea kututazama katika Team Kujiamini #VictoriousDestiny katika Facebook na pia YouTube Team Kujiamini Media. Asante sana, natumaini ya kwamba unaendelea kubarikiwa na kupata habari hii moja kwa moja kutoka mwalimu wetu Francis Dacha, na anazungumzia mada iliyo nzuri sana ya kupendeza ya kwamba ni swali ambalo analiuliza na at the same time analijibu ya kwamba dini ya kweli ni ipi. Na ningependa nitoe nafasi hii kama una swali lolote ambalo pengine kupitia vile ambavyo amekuwa akifundisha ama vile wewe mwenyewe umekuwa ukijiuliza swali kwa njia moja ama jingine, uweze kuliandika hapo, alafu mimi nitaweza kumsomea mwalimu wetu na ataweza kutujibu katika dakika ambazo tumezisalia nazo, na pia tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Lakini kwanza kabisa ninaomba ya kwamba niweze kutambua wale ambao wamekuja katika jumbe zenyu ambazo mmeniandikia. Ninasoma kama ninagojea muweze kunitumia swali lolote ambalo uko nalo kuhusiana dini ya kweli ni ipi, ama swali lingine lolote ambalo linakusumbua kuhusiana na mada hii, na Mungu ataweza kukubariki katika jina la Yesu. Ninaona Jane Ngule, ninaona unasema ya kwamba watching, pia na kuona Gladys Kiambuthi unasema tuned. Jane Ngule unasema unasema Molem Height Nairobi tuned. Asante sana Jane Ngule. Gladys Kiambuthi pia wasema huku Berlin ni joto tu. Asante sana, kwetu ni baridi Gladys. Na pia unasema ya kwamba na wasalimu na kuona unasema ya kwamba na wasalimu sana, we meet you especially Mwalimu Dasha. Asante sana, nashukuru sana Gladys Kiambuthi. Na pia naona ya kwamba unasema ya kwamba nakusalimia sana Evangelist Josephine na Mwalimu Dasha. Asante sana, pia tunasalimika na pia tunashukuru sana kwa sababu ya kuwa pamoja na sisi. Naona Jambimiri wasema hi to you, hi to you Josephine and Teacher Dasha. Asante sana Jambimiri. Pia na kuona ya kwamba Jambimiri unaniitia Susijuta, na pia unaita Jane Taveta, unaita Peter Nyoli, na pia unaniitia Ashlo Margaret, unaita Fialtas Olenidius. God bless you so much. Gladys Kiambuthi unasema karibu sana my sister Mary Jambi, na pia ninakuona mnanitia Faith Julius, mnanitia Kemani Lydia, Jane Taveta anasema nimekuja my darling sister. Asante sana kwa sababu ya kufika. Na pia naona ya kwamba Doris anaendelea kuitwa, Koi wa Kimura anaitwa Gladys. Asante sana. Naona pia Pastor Lady anaitwa, Lydia Kimani anaitwa. Asante sana. Our CEO Victorious Destiny ninaona ya kwamba anaitwa Gladys Kiabothe. Pia unasema omothe turaruguria andu ki, oh, turarugira andu ki, my sister Mary Jabi. Okay, chochote ambacho mtatupikia tutashukuru. Asante sana. Ninaona ya kwamba watu wamejaajaa huku, na ninasema hivyo msikilizaji wangu, na ili uweze kuandika swali lolote, na ili dakika ambazo tumesalia kama dakika 10 ama 15, na ili tuweze kutoka katika studio. Lakini tunajua kwamba tumegusa moyo wa mtu, na pia kuna watu ambao wamebarikiwa siku hii ya leo katika jina la Yesu. Naona pia Gladys Kebothe pia unaendelea kupatia watu daftari na kalamu ya kuandika, na pia unasema unasema nini? Jane Taveta unashukuru sana kwa sababu ya kile ambacho ametupikia, sijui tumepatiwa kakitu ka kukula. Aha, pia ninakuona Patrick Itotia unasema tuned in. Asante sana Patrick, na pia ningependa ya kwamba kama inawezekana uniambia kwamba unatutazama ukiwa wapi. Asante sana Patrick. Na pia naona mchungaji Peter Matere unasema good evening, tunakwambia good evening too, and may God bless you so much in Jesus name. Kimani Lydia unasema kwamba niko ndani, na pia unasema hawayuni, tunakwambia asante sana. Thank you so much kwa sababu ya kujaajaa. Ninaona Jane Taveta unasema ningetaka kuelewa kwa nini Waislamu wanapenda kuita Wakristo makafiri. Asante sana Jane Taveta. Tutajibiwa saa hizi. Msikilizaji wangu, naomba tu kwa heshima, swali lolote ambalo uko nalo niandikie hapo, na tuko na mwalimu wetu na tumejaliwa sana kwa sababu mwalimu wetu swali lolote ambalo utamuuliza anakujibu kupitia hoja na sio kufikiria tu ama kuropokwa. Na kwa sababu ya hiyo ni swali ambalo ataweza kukujibu kwa kweli na haki, na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Mwalimu, naona ya kwamba tumesalia na dakika 10 ama 12 hivi, na kuna swali ambalo limeulizwa na Jane Taveta. Ningetaka kuelewa kwa nini Waislamu wanapenda kuita Wakristo makafiri?
Anaitwa Jane Taveta.
Yeah, kutoka kule Mombasani.
Jane Taveta. Jane Taveta, kwanza katika Qur'ani nataka nisome andiko fulani hapa katika Qur'ani 2:116, alafu utajua kwa nini wanatuita makafiri, alafu baadaye nitakuonyesha wao ndio makafiri, sio sisi. Andiko linasema hivi. Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kwa hivyo wanatuita makafiri kwa sababu tunaamini ya kwamba Mungu ana mwana. Kusema Yesu ni mwana wa Mungu ndiyo sababu tunaitwa makafiri. Lakini leo ukatumia hoja za msingi na uwaita Waislamu, waambie Waislamu kujeni leo tujue akina nani ndio makafiri kwa ukweli, hakuna Muislamu utampata hapo. Wote watatafuta mahali ya kutorokea. Kwa sababu gani? Jina kafiri ni neno la Kiarabu, maana yake ni mpingaji kauli ya Mungu. Sasa Jane, ili uwe mpingaji hauwezi ukapinga bila kitu cha kupinga. Yaani lazima kuwe na kauli tangulizi, ndiyo mwenye atakuja kuipinga hiyo kauli ndiye atakuwa mpingaji ama kafiri kwa Kiarabu. Kwa hivyo kile ambacho kinasababisha tuseme sisi sio makafiri, kwa sababu tangu jadi, ukisoma kitabu cha Mwanzo 6 tunaona Musa anasema wana wa Mungu waliowaona binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri wakajitwalia wake waliowaoa. Kwa hivyo Musa anasema Mungu ana wana. Hiyo ni kauli tangulizi. Muhammad alipokuja akasema Mungu hana mwana, ni kauli ya kupinga iliyokuja nyuma. Kwa hivyo Waislamu ndio makafiri kwa sababu dini yao ilikuja nyuma, kauli yao ni ya nyuma. Wakristo kauli yao ni tangulizi. Na tumesoma hapa katika Qur'ani ikasema dini zilizotangulia ni Wakristo na Waislamu, watu wa Biblia.
Kwa hivyo Wakristo kauli yao ni tangulizi, Waislamu kauli yao ni ya kuja nyuma ya kupinga. Kwa hivyo kauli ya Waislamu ndio ya ukafiri, Wakristo tuko sawa, na kusema Yesu ni mwana wa Mungu ilisemeka na ilisemwa hata kabla ya Muhammad hajazaliwa. Asante madam.
Asante sana. Thank you so much mwalimu kwa sababu ya kutujibu, na ninajua kwamba Jane Taveta umeridhika na swali ambalo umeweza kuliuliza ya kwamba ni kwa nini sisi tunaitwa makafiri na ndugu zetu kutoka kule dini la Kiislamu. Na ninagojea swali lako msikilizaji wangu, na ninashukuru sana kwa sababu ya nyinyi nyote mnayetutazama kule katika watch party, nyinyi ambao mnatutazama katika shared timeline, na ninashukuru sana, ninajua kwamba Mungu ataweza kuwatenda mema katika jina la Yesu. Jane Taveta ninaona ya kwamba amerejea na pia anasema, alafu nasikia kulingana na dini yao Waislamu eti ukiua kafiri mmoja siku ya Kiyama utapewa wanawake 70 ulale na wao. Huyo ni Jane Taveta anasema, nitarudia tena. Jane Taveta anasema, alafu nasikia kulingana na dini yao Waislamu eti ukiua kafiri mmoja, sasa sisi wa Kristo siku ya Kiyama utapewa wanawake 70 ulale na wao. Okay, mwalimu wetu ningependa uweze kujibu Jane Taveta na pia msikilizaji wetu.
Jane Taveta, ni kweli, ni kweli kwa sheria ya Kiislamu wanasema kafiri haufai kukaa na yeye mpaka akubali asilimu, na kama hatakubali kusilimu waueni mahali popote mnapowapata. Kwa hivyo nafikiri Qurani 4:84, acha niangalie 4:84 ambapo tusije tukasema kana ya kwamba hatukusoma. Inasema hivi: basi piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, halifishwi ila nafsi yako, na ahimize Waislamu, huenda Mwenyezi Mungu akazuia mashambulio ya waliokufuru. Kwa hivyo hawa watu ambayo waliokufuru kwa mujibu wa imani ya Kiislamu ni kuwaua, ambao ndio sisi tunaitwa makafiri. Sasa ukishamuua ni ibada, na ukifika peponi ama paradiso, wanasema ya kwamba jana Firdaus, wakifika kwenye hiyo jana wamewekewa wanawake 72. Hawa wanawake 72 wanadai ya kwamba hawa wanawake hakuna mwanaume amewahi kuwaguza, wote ni mabikira, lakini mmoja utaenda na yeye miaka milioni 28 bila kutoka hapo, mwingine amegoja. Sasa uniambie, miaka 28 hujatoka juu ya mwanamke na mwingine amegoja na utamaliza 72. Ni ya kutangaza sana eh? Ni hivyo hivyo, ni hivyo. Ah, hujakosea. Asante.
Jane Taveta, najua ya kwamba umeridhika and thank you so much for kuuliza swali lako, twashukuru sana. Na pia wakati unauliza swali moja ama swali lako unafanya pia wengine waweze kufahamu kwa njia moja ama jingine katika jina la Yesu. Na pia ninagoja swali lako, sioni mwingine anauliza swali. Ninaona James Kelly unasema tuned from Saudi Arabia. Asante sana, welcome so much Kelly. Na pia kwa sababu tunaenda pengine kumalizia, utarejea utasikiza mafundisho haya katika kule YouTube, Team Kujiamini Media, na pia katika ukurasa wa Facebook ni Team Kujiamini #VictoriousDestiny, na ninajua kwamba Mungu ataweza kukubariki katika jina la Yesu. Hapa ni Team Kujiamini #VictoriousDestiny, na tunaendelea na mada hii ya kwamba dini ya kweli ni ipi? Kumekuwa na dini nyingi ambazo zimekuweko, na pia kuna dini ile ya Waislamu na kuna ile ya Wakristo. Na pia swali ambalo tulikuwa tukijiuliza siku hii ya leo ni ya kwamba dini ya kweli ni ipi? Na ninajua kwamba mtazamaji wangu, kama vile mwalimu anaendelea kutufunza, unaendelea kushika na kuelewa vizuri. Na nyinyi ndugu zetuni ambao muko kule katika dini ya Waislamu, tunawaomba tu Kwa heshima unaweza tu kujiunga pamoja na sisi na ili muepuke moto wa milele na milele katika jina la Yesu. Na mkifanya hayo, hakika mambo yenu yatabadilika katika jina la Yesu. Ninaona kuna Jambimele, kuna anasema nini? Why is it that Muslim are more bright in CRE than Christian yet they lead the Quran? Ni kwa nini Muslim ya kwamba pengine kama vile ni kama siishiki kwa ubaya, ni kwa nini Muslim wana perform vizuri katika somo lile la CRE kuliko Wakristo na ili kwamba wao wanasoma Quran? Nisome kama vile ilivyoandika: why is it that Muslim are more bright in CRE than Christian yet they lead Quran? Mwalimu?
Nafikiri hiyo ni kama vile kuna mathematics ndani ya shule. Sasa Waislamu maana wako shule ambaye kuna fundisho na mwalimu wa CRE, kama wanapita basi wanasikiliza mwalimu akifundisha, sioni zaidi ya hiyo.
Kabisa. Thank you so much mwalimu, na Jambi Meli, najua kwamba umeipata kwa njia iliyo sawasawa katika jina la Yesu. Naona Jane Taveta unashukuru sana kwa sababu ya kujibiwa swali lako katika jina la Yesu. Asanti sana. Msikilizaji wangu, naendelea kukufahamisha hapa ni kwa Team Kujiamini Media katika YouTube na pia katika Facebook the Team Kujiamini #VictoriousDestiny. Asante kwa sababu ya kuendelea kujiunga pamoja na sisi na asante sana kwa sababu ya wewe ambaye unaelewa mafundisho haya, hata kama wewe ni Mkristo na ulikuwa na nia pengine ya kujiunga na dini ile ya Kiislamu, ni vizuri ya kwamba uweze kuambiwa hatari ama ukweli ulioko ya kwamba dini ambayo inafaa kufuatwa ni ipi, na ninajua kwamba umeweza kufafanukiwa na maneno haya ama na fundisho hili katika jina la Yesu. Na pia ningependa niweze kukuhimiza ya kwamba wakati umejua ukweli, maandiko yanasema ya kwamba ukweli huo utakuweka huru. Ndugu zetuni ambao mnasikiza ujumbe huu, kana kwamba ni tuko live sasa hivi, ama pengine broadcast hii imeisha, pengine unaona katika simu yako ama katika televisheni ama katika tablet yako ile yoyote, ukweli huu ni wa kweli ya kwamba dini ya kweli si ya Kiislamu, lakini ni ya Ukristo katika jina la Yesu, na itakupendeza sana na mambo yako yataweza kuwa vizuri kama utaiacha dini yako ya Kiislamu uweze kuja katika dini ya Kiukristo katika jina la Yesu. Ninamuona madam anaitwa Esther Washushu anasema good teaching. Asante sana, may God bless you sana Esther. Na pia ninamuona ya kwamba Jambimere unasema thanks so much teacher. Asante sana, God bless you so much. Aha, ninaona tumebakisha dakika 4. Tumebakisha na dakika 4. Kama hakuna mtu mwingine aliye na swali, tutafunganya virago zetu na tutaondoka katika studio kwa sababu kuanzia hapa kuna mwalimu mwingine, tuko na Bible study na mchungaji Moses Mushigi, to the glory of God in Jesus name. So ninataka kutoa dakika hizi zikiwa za mwisho mwisho ya kwamba mwalimu wetu aweze kutuaga na pia kwa maneno ya kufunga somo hili ambalo tulikuwa tukilifundisha siku hii ya leo kuhusiana dini ya kweli ni ipi katika jina la Yesu. Mwalimu, karibu.
Ubarikiwe sana na pia wasikilizaji mbarikiwe. Nimefurahia kuona vile mnavyofuatilia kuna kujifundisha kwa kina. Kitu ambaye nataka niwaagize ni ya kwamba Uislamu ni dini ambaye inasambaa kwa haraka sana. Unawezekana uko na watoto umewazaa, Mungu amekujalia kizazi chako kiangalie, kisije kikadanganywa na kikaingia katika Uislamu. Fundisha watoto imani ya Kristo waweze kujua. Wale ambao mnakaa na Waislamu mahali pamoja, ila ni kwa kasi ama popote, jaribu namna ambavyo unaweza kuwafikishia ujumbe wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili waweze kupata njia ya kweli ya kwenda kwa Mungu. Maana njia ya kwenda kwa Mungu ni moja na sio ingine, ni Yesu peke yake. Inasema hakuna jina jingine linalopasa sisi kutuokoa isipokuwa jina la Yesu. Muhammad hatatuokoa, Qurani haitatuokoa, Uislamu hautatuokoa, bali wokovu unapatikana ndani ya Yesu maana Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Mungu awabariki, mkae kidete kwenye imani na msitoke hapo, ndio kuna njia ya kweli na uzima. Shalom, shalom, kwa heri. Wale wao wako kwa usiku, good night. Wale wako kwa mchana, muweze kuongozwa na neema ya Mungu. Asante.
Asante. Naomba pia mwalimu kwa heshima uweze kutufungia kwa sala kwa utukufu wa Mungu.
Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakusifu na kuliinua jina lako. Asante kwa ubali umetutoa, umetufikisha hapa kwa neema zako. Ninawakabidhi wasikilizaji mikononi mwako, uwalinde, uwatunze changamoto zote wanazopitia. Bwana, tunaomba uweze kutufungulia pia mlango wa kustahimili mipango ya yule mwovu shetani, maruhani na majini, tunayakemea kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuomba Bwana uendelee kutuongezea uwezo na nguvu na ushujaa ili tuweze kunena neno lako mpaka utakapokuja mara ya pili. Jina lako litukuzwe, na ni katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.
Asante sana. Akitokea katika studio zetu za Team Kujiamini Media anaitwa Mwalimu Francis Dasha, na kama ni mapenzi ya Mungu, msikilizaji wetu na mtazamaji wetu ambao unatutazama usiku huu wa leo na asubuhi hii ya leo kule Amerikani, tutakuwa tukikuletea kipindi hiki tukiwa na Mwalimu Francis Dasha, na ili tuweze kuguza mada tofauti na ili watu waweze kujua ukweli to the glory of God. Asante sana. Na pia ningependa kukuhimiza wewe ambao unatutazama katika watch party ama shared timeline, unaweza enda pale katika YouTube channel utafute Team Kujiamini Media uweze kusubscribe na Mungu atakubariki katika jina la Yesu. Pamoja na hayo, unaweza kulike Facebook page yetu ni Team Kujiamini #VictoriousDestiny, na pia utaweza kupata jumbe zote ambazo tutakuwa tukikuletea pamoja na watumishi wa Mungu hapa na pale, na pia utaweza kusikia vizuri to the glory of God katika jina la Yesu. Na hadi siku nyingine ambayo tutakapokuwa tukionana, ninawapenda sana. Na pia ninashukuru our CEO Victorious Destiny kwa sababu ya kutupatia platform hii tuweze kuwafikia wengi na pia tuweze kunena Kiswahili kwa sababu broadcast hii ama channel ama broadcast hii huwa inafaa kuletwa katika lugha ya Kikuyu, lakini ameturuhusu tuweze kuleta kwa Kikuyu, kwa Kiswahili katika jina la Yesu. God bless you so much. Tupatane siku ya kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, masaa kuanzia saa 2 hadi saa 4. Kesho tutakuja mapema, kwa hivyo uambie mtu ya kwamba Mwalimu Francis Dasha amerejea, na pia tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Ninakupenda sana, na kwa majina ninaitwa Jose Ben. God bless you so much.
Rĩngĩ na rĩngĩ mũtũrĩre nĩ ũritũhaga, gũkagĩa na mĩambato mĩingĩ, mĩnyarirĩko oro ũndũ ũmwe na mĩtangĩko. No rĩu Team Kujiamini Media nĩ yũkĩte gũtigĩrĩra nĩ yakũhe mwĩhoko wa gũtũra rũciũ o ũndũ ũmwe na gũthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ. Team Kujiamini Media twamũkagĩra Facebook Live na YouTube channel Team Kujiamini Media. Team Kujiamini Media, the Victorious Destiny.